Anasema Sheikh rahimahullah, athalith, la tatu au wajhi wa tatu katika kubatilisha qiyas, anna hadha alqiyas law kana sahihan, kwamba kiasi hiki lau kingelikuwa sahihi, lakana min muqtadahu istihbabu ihda'i thawabi ila almauta. Lakana min muqtadah, ingelikuwa katika muktadha wake istihbabu ni kupendekezwa kwa ihda'u thawabi ila almauta, kuwazawadia wafu thawabu, ingekuwa jambo hilo ni mustahab. Walau kana kadhalika, yani walau kana dhalika kadhalika, na lau hilo lingelikuwa hivyo, la fa'alahu salaf, bila shaka wangelilifanya wema waliotangulia. Kwa nini? Liannahum ahrasu ala thawabi minna bila raib, liannahum, kwa sababu wao, ahrasu ala thawabi, wanapupa kubwa sana juu ya kupata thawabu, minna, kuliko ni sisi, bila raibin, bila ya shaka yoyote. Kwa maana hawakhtalifiani waislamu wawili juu ya hili kwamba eti sisi na wale masahaba na matabiin ni wapi ambao wanapupa juu ya mambo ya kheri. Jawabu litakuja ni wale, sio sisi, ni wale wala sio sisi. Abdullah ibn Umar tuliona mwanzoni mwa kitabu aliposikia hadithi ya Abu Huraira akihadithia kwamba atakayehudhuria jeneza kusalia atapata qirat, atakayehudhuria kwenye mazishi kule mazikoni atapata qirati ya pili, si ndio hivyo? Akataka kutathabat katika haya masala, akamtuma mtu kwa nani? Kwa mama Aisha radhiallahu anha. Hebu akaulizie, Abu Huraira anatuhadithia huku kwamba 1 2 3 4 5, na hili wanasema ulama sio anamtuhumu Abu Huraira, ataka kutathabat, sababu mtu anaweza akaghafilika. Waman alima hujja, kwa asiyejua, waman hafidha hujja, kwa asiyehifadhi, walmuthbit muqaddamun ala nafi. Kaenda mama Aisha radhiallahu anha akamrudishia jawabu kwamba naam, hilo la Abu Huraira la sawa. Kasema kweli Abu Huraira katika hilo ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anachezea vichangarawe msikitini Ibn Umar akimsubiria yule mtume wake aliyemtuma. Kwa hiyo aliporudi na majawabu yale kwa hasira akatupa changarawe zake chini. Kam farratna qararita kathira, tumepoteza qarariti nyingi basi kwa mtindo huo. Kwa maana yake yeye alikuwa akisali tu kwenye mazishi kule, kwenye makaburi haendi. Ibn Umar alikuwa akishiria kusalia anaondoka zake. Alipoambiwa kwamba na yale pia kule kuna qarariti, akasema tumepoteza qararita kathira kwa ghadhab. Kwa hiyo hawa ni ahras, wana hirsi zaidi juu ya kufanya mambo ya thawabu kuliko ni sisi. Hatuwafikii, hatufanani nao. Aliyemuona Mtume swalla salam dakika 5 tu akafa na imani yake hiyo, bora kuliko wewe na amali zako za miaka yote. Anasema rahimahullah, li'annahum ahrasu ala thawabi minna bila raib walam yaf'alu dhalik, na wala hawakulifanya hilo, kama sabaqa fi kalam Ibn Kathir, kama ilivyotangulia katika maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah. Fadalla hadha, likajulisha hili, ala anna alqiyas almadhkura ghairu sahih, kwamba kiasi kilichotajwa si cha kweli, si sahihi. Wa huwa almurad, na huu ndiyo muradi unaokusudiwa, kwamba kiasi ghairu sahih. وقد قال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني، نعم سمى شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في الاختيارات العلمية، katika yale aliyoyachagua kiilmu, kwamba ametaja mambo alafu yeye akapitisha hili, mimi naonelea hili. Ikhtiyarat Ibn Taymiyyah, kitab al-Ikhtiyarat al-Ilmiyya, ukurasa wa 54. Anasemaje Abu al-Abbas? Anasema rahimahullah, walam yakun min adati salaf, na wala haikuwa katika ada za wema waliotangulia, Idha sallau tatawwuan, pale wanaposali saumu za sunna, au samu tatawwuan, au saumu za kujitolea, swala za kujitolea, sallau tatawwuan au samu tatawwuan au hajju tatawwuan au qara'u alquran, au wakasoma Quran, yuhduna thawaba dhalika ila amwati almuslimin, wakizawadia thawabu za hayo kuwazawadia wafu wa Kiislamu. Hilo halikuwa katika ada zao. Fala yanbaghi aludulu an tariqi salafi, hivyo haitakikani kukwepa kupita njia za masalafi. Fa innahu afdal wa akmal, kwani hakika njia ya masalaf ni afdal, ndiyo bora zaidi, wa akmal, na ndiyo yenye ukamilifu zaidi. Hii ndiyo rai yake aliyoitoa katika al-ikhtiyarat al-ilmiya rahimahullahu ta'ala. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf wa khairul umuri as-salikatu 'ala al-huda wa sharrul umuri al-muhdathat al-bada'i'u. Hakuna khairi isipokuwa kupita kwa masalaf. Anasema rahimahullah, وللشيخ رحمه الله تعالى قول آخر. نشيخ هو رحمه الله يعني ابن تيمية أنا قول ينجين في المسألة، يعني كتك مسألة هيا، خالف فيه ما ذكره آنفا، amekwenda kinyume, amekhalifu katika hayo ma dhakarahu anifa, amekwenda kinyume na haya aliyoyataja hapa punde, ani salaf, kuhusu masalaf. فذهب إلى أن الميت ينتفع بجميع العبادات من غيره. نعم، فذهب كل من واجه فذهب akaenda kimadhehebu, akapita kimapito ya kimadhhab katika hili, ila anna almayita, kwamba mayit yantafi'u bijamii alibadat, ananufaika kwa ibada zote, min ghairi, zitakazotoka kwa asiyekuwa yeye, yeyote yule. Kwa hiyo maneno yake haya tuliyosoma yanakwenda kinyume na maneno hayo. Watabanna hadha alqawla, na akaitakidi kauli hii, tabanna i'taqada, watabanna hadha alqawl, na akaitakidi kauli hii, wantasara lah, na akainusuru Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanafunzi wake al-Wafi, tilmidhuhu al-Wafi rahimahullah, fi kitabihi ar-Ruh, katika kitabu chake ar-Ruh, bima la yanhabu min al-qiyasi alladhi sabaqa bayanu butlanihi qariban, akainusuru hii kauli na kuitetea Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ar-Ruh, bima la yanhab, kwa hoja ambazo kwamba haziwezi kusimama, min alqiyas alladhi sabaqa bayanu butlanihi qariban, akataja humo qiyas ambacho tumeshataja au imeshatangulia ubainifu wake juu ya kuwa ni batili jambo hilo, hivyo punde tumelibainisha hilo. Kwa hiyo pia na yeye Ibn al-Qayyim akaleta qiyas. Wadhālika ala khilafi ma ahidnahu, na hilo ni kwa kinyume ya yale ambayo kwamba tumezoea kutoka kwake rahimahullah. Ma ahidnahu minhu, zawji in dakhala fahida wa in kharaja asida wala yasalu amma ahida, aliyoyazoea.
Wadhalika ala khilafi ma ahidnahu, na hilo ni kwa kinyume ya yale tuliyozoea kutoka kwake Ibn al-Qayyim rahimahullah, min tarki at-tawassu' fi al-qiyas, katika kuacha at-tawassu', yani kujitanua sana katika qiyas. At-tawassu' akatumia sehemu ya shibri akachukua dhiraa, sehemu ya hatua akachukua kijiji. Tawassu', chukua hatua akachukua kijiji. Min tarki at-tawassu' fi al-qiyas, katika kuacha kujitanua kwa qiyas, fi al-umuri at-ta'abbudiyya al-mahdha, katika yale mambo ya kiibada khalisa. Hayuko hivyo Ibn al-Qayyim. La siyama, au anamzungumzia pia Ibn Taymiyyah rahimahullah, la siyama ma kana minhu ala khilafi ma jara alayhi salaf as-salih, hasa hasa ma kana minhu ala khilafi ma jara alayhi salaf, yale ambayo yanakwenda kinyume na waliokuwa nayo wema waliotangulia, hasa hasa yale ambayo yako kinyume na yale waliokuwa nayo wema waliotangulia radhiyallahu anhu. وقد أورد خلاصة كلامه العلامة السيد محمد رشيد رضا في تفسير المنار. Na ametaja ufupisho wa maneno yake hayo, ameyataja kwa ufupisho wake maneno yake al-Allama Sayyid Muhammad Rashid Ridha katika kitabu chake, katika tafsiri yake Tafsiri al-Manar, ambayo baadhi ya ilmu wameitia jarh, wamefanyia naqdi tafsir. Miongoni mwa hao ni al-Allama Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i al-Hamdani rahimahullah, akasema tafsiri ya Rashid Ridha al-Manar nimeiweka katika orodha ya vitabu vya watu waovu, watu wa bid'a. Na yeye amekumbwa na balaa la kukataa hadithi ya kwamba mtume amerogwa alayhi salatu wassalam, ambayo ni kauli ya watu wa bid'a kukataa ile hadithi. Naye huyo Muhammad Rashid Ridha katika hao, katika hili, na hadithi iko katika Bukhari na Muslim, la miriyata fihi. Thumma radda alayhi raddan ilmiyan qawiyan, kisha akamjibu Ibn al-Qayyim raddan ilmiyan qawiyan, raddi ya kiilmu ina nguvu. Falyuraji' na airudie man shaa an yatawassaa fi al-mas'ala, anayetaka upanafu wa haya mas'ala arejee kwenye tafsiri al-Manar. Naam, anasema falyuraji' man shaa an yatawassaa fi al-mas'ala, arudie tafsiri al-Manar, airudie anayetaka upanafu wa haya mas'ala. Lakini talib ilm saghir anasihiwi kusoma vitabu ambavyo ulama wamevipigia mstari mwekundu, na kuna ijmaa ahlul ilm katika kutahadharisha juu ya vitabu vya watu wa bid'a. Na Sheikh akisema, Sheikh Muqbil rahimahullah, kwamba tafsiri yake ameiweka kwenye orodha ya vitabu vibaya. Sheikh Muqbil rahimahullah ana maktaba yake kubwa sana, inaweza kafika kama huu msikiti, maktaba kama huu msikiti. Alafu kuna kijichumba kinaweza katoka hapa kwenye nguzo mpaka hapa takriban, maktaba nyingine hiyo. Ameandika pale juu maktabatu dalala, maktaba ya upotevu. Wale watu waliopinda pinda vitabu vyao viko humo. Talib ilm, kuna mlinzi pale haris, kuna kijana mdogo mdogo mwenye ilmu, ma tadkhul ma tadkhul ma tadkhul ma takhushu jua, yani usiingie humo, nenda kule, nenda kwa halusunna wenzako kule. Huku kama kuna mtu mustafidi ana kipara marhala mkubwa katika wale mustafidun, ndio kwamba waweza wakaingia kwa ajili ya sababu wao wana kinga, wana kinga, wana chanjo. Wewe ambaye huna chanjo nenda kule. Kwa Vitabu vya Salman al-Auda, Safar al-Hawali vimewekwa, Aid al-Qarni na wengineo. Zamakhshari khabith, ni mtu wa lugha lakini khabith, anawatukana Ahlus Sunna wal Jamaa na kwa kejeli. Anasema katika kitabu chake Kashafi yake, la jama'atun ja'alu hawahum sunnatan, la jama'atun humrun la amri mukafa, qad shabbahuhu bi khalqihi fatakhawafu shuna'al wara fatasattaru bil balkafa. Muona manake anapotuenjoy Ahlus Sunna. Sisi tunasema kwamba bila kaif yanzilu rabbuna ila samai dunya, kaifa yanzil bila kaif naalimu au naalamu, anashuka kaifia ya ushukaji wake sisi hatuijui, lakini Allah anashuka. Sasa anasema qad shabbahuhu bi khalqihi fatakhawafu shuna'al wara fatasattaru bil balkafa, wamemfananisha na viumbe wake. Yani Ahlus Sunna yule Mola wao wamemfananisha na viumbe wake, ana mikono miwili, mguu wake na unyayo wake atautia kwenye jahannam, ana unyayo Mola wao. Qad shabbahuhu, wamemfananisha na viumbe wake. Fatakhawafu shuna'al wara, wakaogopa kuandamwa na walimwengu kwamba nyinyi mbona masema Mola wenu ana mikono. Kwa hiyo tashni'i alwara, wakaogopa Ahlus Sunna kwamba lakini sisi tutaelekezwa vidole, watatuzogoma watu. Fatasattaru bilbalkafa, wakajificha kwenye kichaka cha bila kaif. Fatasattaru bilbalkafa, balkafa maana yake ni bila kaif, wakajificha kwenye bila kaif. Anashuka Mola wenu anashuka, bila kaif. Mola wenu kadha, bila kaif. Hana adabu Zamakhshari. Anasema rahimahullah, وقد استغل هذا القول كثير من المبتدعة, na wametumia fursa ya kauli hii wakaifanya kuwa ni ghanima, ngawira kwao. Istaghalla, igtanama, wantahazuhu fursa. وقد استغل هذا القول كثير من المبتدعة, wameitumia fursa ya kauli hii wengi katika watu wazushi. Wattakhadhuhu dhari'atan, na wakaifanya hii kauli kuwa ni njia, dharia kwa maana wasila. Wattakhadhuhu dhari'atan, wakaijalia kuwa ni njia au kichochoro, fi muharabati sunna, katika kuipiga vita sunna. Wakataka kutupiga kwa bakora zetu sisi ahlu sunna. Sawa, Ibn al-Qayyim ni wetu na Ibn Taymiyyah ni wetu rahmatullahi alayhima. Kwa hiyo wakataka watupige kupitia bakora zetu. Wahtaju bishaykhi, wakajenga hoja kupitia Sheikh Ibn Taymiyyah, wa tilmidhihi, na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhima, ala ansari sunnati wa atba'iha, juu ya wenye kuzinusuru sunna na wafuasi wake. So ansari sunna haizungumzia ansari sunna ka jamaa, kwamba angalia Sheikh Albani yuko na sisi, wakawa mansari mahizbi wanajenga hoja. Soma kitabu cha Sheikh Albani, angalia as-sanaa al-atir, sifa nzuri kabisa anatusifia ansari sunna. La, ansari sunna hapa anakusudia wenye kuzinusuru sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kile chama cha kihizbi, taasisi za kihizbia za Islamic Foundation au kina Ansari Muslim Youth Center za kina Barahiani au Ansaru Sunna Muhammadiyya za Sudani na kwingineko, sio hao anaokusudia Sheikh rahimahullah. Wahtaju bishaykh wa tilmidhihi ala ansari sunna wa atba'iha wajahila ulaika almubtadi'a, wakashindwa kujua hawa wazushi, au tajahalu, au wakajitia ujingani, anna ansara sunna, ya kwamba wale wenye kuzinusuru sunna, la yuqalliduna fi dini llahi ta'ala rajulan bi'ainihi, hawamfuati wala hawamuigi Katika hii dini ya Allah mtu kwa dhati yake, kama yafalu ulaika, kama wanavyofanya hao au wale. Naam, sisi tuko kinyume na hao. Sisi naduru maa dalili haithu dara, tunazunguka pale inapozunguka dalili. Sisi hatulazimiani na shakhs kisa na shakhsia, la, sisi tunafuata haki pale itakapokuwa ni yetu. Alhikmatu dalatul mu'min, atakapoipata popote ni yake. Sisi ni mateka wa haki, haki popote ilipo inatuvuta. Ndivyo tulivyo ahlu sunnati wal jamaa insha Allah. Hatumfanyi mtu kwamba ndio dalili yetu, wala maneno yake na maukifu zake ndiyo maukifu zetu. La, maneno ya alim hatuyafanyi kwamba ni hoja, bali tunayatafutia hoja. Wanasemaje wale maimam? Anasemaje Imam nani? Abu Hanifa akimwambia mwanafunzi wake Yaqub, malaka ya Yaqub, waihaka ya Yaqub, Yaqub una nini Abu Yusuf? Wewe unaandika kila kitu ambacho kwamba wakisikia kutoka kwangu. Mimi ni bashar, nasema neno leo hii na nalijibu kesho nalikataa, nasema neno kesho na nalikataa kesho kutwa. La tuqalliduni wala tuqallidu malikan wala shafi'iyan wa khudhu min haythu akhadhu, chukueni kule walipochukua wao. Wa Shafi'i qala in ra'aytum qawli mukhalifan lima rawaytum min alhadith fadribu aljidara biqawli almukhalifa alakhbara. Shafi asema rahimahullah, mkiona kauli zangu zimekwenda kinyume na yale mliyoyapokea katika riwaya za kihadithi, fadribu aljidara, maneno yangu yapigeni ukutani. Hivi ndivyo walivyo ansaru sunna, la yuqalliduna fi dini llahi ta'ala rajulan bi'ainihi kama yaf'alu ulaik, wala yuthiruna ala alhaqi alladhi tabayyana lahum qawla ahadin, na wala hawaipi kipaumbele haki ambayo tabayyana lahum, imewabainikia, qaul ahadin, juu ya kauli ya yeyote, min alulama, katika wanawazuoni, mahma kana i'tiqaduhum hasanan, vyovyote vile ambavyo itikadi zao zitakuwa ni nzuri, fi ilmihi wa salahihi, katika ilmu yake na uzuri wake mtu huyo. La yu'thiruna ala alhaq alladhi tabayyana lahum qawl ahad, hawaipi kipaumbele kauli yoyote juu ya haki iliyowabainikia, vyovyote vile watakavyokuwa wanawazuoni hao katika itikadi zao kwamba ni wazuri, au kama mzuri fi ilmihi wa salahihi, katika ilmu yake na kule kutengamaa kwake. Wa annahum inma yanzuruna ila alqawl, na kwamba wao hakika si vinginevyo wanatazama kauli, la ila alqail, hawamtazami msemaji, hawamtazami msemaji yukoje, kavaaje, muonekano wake vipi. La, wanasikiliza ile kauli na wanaipima katika mizanu shar'i. Kama utampima mtu kwa yale aliyokuwa nayo au hali yake duni, utakataa mengi kutoka kwa maimamu, sababu hali zao zilikuwa duni. Imam Shafi rahimahullah alikuwa akivaa thauban muraqaa, nguo iliyojaa viraka, nguo zake zina viraka, rahmatullahi alayhi. Akasema siku moja, alayya thiyab law yuba'u jami'uha bifilsi kana alfilsu minhunna akthara wa fihinna nafsun law tuqasu biba'dhiha nufus alwara, law tuqasu biba'dhiha nufus alwara kanat ajalla wa akbara. Aliyesema laqal'u darsin wa darbu habsin wa naz'u nafsin wa raddu amsi wa qarru bardin wa qawdu fardin wa dibghu jildin bighairi shamsi wa nafkhu narin wa hamlu 'arin wa bay'u darin bi rub'i filsi ahwanu min waqfati al-hurri yarju nawalan bibabi nahsi. Maneno mazito.
Ikionyesha tawadhu yake rahmatullahi alayhi na kukubali kwake uduni wa hali kuliko kufanya ile ambayo kwamba itampelekea ikashuka hadhi yake. Yaani bora avunjwe jino lake, anasema bora apigwe kizuizini kwenye habsi, la qal'u darsin wa darbu habsin wa naz'u nafsin wa raddu amsi wa qarru bardin wa dibghu jildin bighairi shamsi wa nafkhu narin wa hamlu arin wa bay'u darin birubi filsi. Bora nyumba yake iuzwe kwa filsi 4 bora. Yaani sawa jumba lako liuzwe kwa shilingi 4 ya Kitanzania, afanywe hivyo bora kwake yeye. Ahwan kwake yeye, sema ni hilo ni rahisi zaidi, jepesi kubwa, jepesi sana kwangu hilo, kuliko kusimama mtu huru muungwana akihitaji msaada kwa mtu laini. Babi nahs. Alikuwa ameingia katika msikiti, katika misikiti ya Iraqi, ima Basra au kwingineko, mgeni, watu hawamjui Imam Shafi rahimahullah. Amekaa msikitini, watu wamesali, wanaondoka, wanamsikia Imam Shafi rahimahullah, lakini kwa kumjua kwa dhati yake hawamjui. Lau kwamba wangelijua kwamba Shafi anakuja, basi wangesimama mitaani jamaatin wa jamaat kumpokea Shafi. Ameingia msikitini, hakuna anayemtazama. Watu wameswali, wamemaliza, watu wasalamu, wana mtu mgeni mgeni, nguo za viraka viraka, mtu aswali aondoka zake. Ya laiti mtu angelimjua kwamba huyu ndiye Shafi, angembeba akampeleka kwake, akamlisha chakula. Kwa walipoona ile nafsi, ile hali, akasema haya maneno, la alayya thiyab law yuba'u jami'uha bifilsi kana alfilsu minhunna akthara, hii nguo zangu nilizozivaa kama zitauzwa kwa fils, basi fils itakuwa ni kubwa kuliko hii nguo thamani yake. Lakini ndani yake kuna nafsi, kuna ilmu. Law tuqasu biba'dha nufusu alwara kanat ajalla wa akbara. Haya wanayataja katika yale wanayonasibishwa kwa Imam Shafi rahimahullah, Imamu Sada. Kwa hiyo kama utamwangalia mtu kwa alivyo, utaacha kumsikiliza Imam Shafi huyu anayejizungumzia katika haya maneno tuliyoyataja. Kweli si kweli? Tukakaa akachoka, nguo za viraka viraka, wewe ukasema hadha badawi, lakini ni imam al-Qurashi. Wa annahum inma yanzuruna ila alqawli la ila alqa'il, na kwamba wao hutazama kauli, hawatazami msemaji. Wa ila dalil, wanaangalia dalili na ushahidi. Walaysa ila taqlid, hawatazami masala ya kuigaiga kibubusa. Jailina nusba a'yunihim, wakiyaweka macho yao katika kaula imami dari lhijra, wakiweka macho yao, wakiyanasibisha maneno macho yao na kuyalengesha kwenye kauli ya imamu wa nyumba ya hijra Madina, imamu dari lhijra, yani imamu Madina. Imam nani huyo? Malik ibn Anas al-Asbahi. Anasemaje? Ma minna min ahadin, hakuna yeyote miongoni mwetu, illa radda, isipokuwa ataraddi, warudda alayhi, na atarudiwa na yeye pia, illa sahiba hadha alqabri, isipokuwa mwenye kaburi hili. Hakuna mmoja katika sisi illa radda, atayajibu maneno ya mtu, kitabu cha mtu atakijibu, fikra yake atajibu, warudda alayhi, na yeye pia atajibiwa, atapigwa radi na yeye. Au kipigwa radi, radi ya choma, radi ya choma, waweza usile na ukila hukusikii ladha kile chakula. Anasema waqala kullu ahadin yu'khadhu min qawli, na akasema tena kila mmoja huchukuliwa katika kauli zake, huchukuliwa katika kauli zake, wayurad, na huachwa nyingine, illa sahiba hadha alqabri, isipokuwa mwenye kaburi hili. Alipokuwa akiyasema haya, wanasema wanawazuoni wa hakiki alikuwa yupo katika ar-rawda, rawda ya katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika rawda ma baina mimbari wa baiti rawdatu min riyadil janna, hapo kwenye rawda ndipo alipokuwa amekaa Imam Malik.
Akawa anaashiria illa sahiba hadha alqabri, illa mwenye kaburi hili, akiashiria kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndipo pia alipokuwa akikaa al-Imam al-Bukhari kwenye raudha, na wako waliosema kwamba Sahihi al-Bukhari ameiandika kwenye raudha, na hakuwa akiandika hadith isipokuwa aswali rakaa mbili, rahmatullahi alayhi.